Kwa nani hili tukio nilikuwa sipo, kwa nimeenda shambani. Nilifika hapa saa 2 nikakuta watoto wamekaa hapo kwenye mafiga. Nikawauliza, mbona mmekaa hamna raha? Wakasema mama, Wina amebakwa. Amebakwa na nani? Amebakwa na yule baba wa hapa, alikuwa amemwambia kwenda kuchota maji, amchotee maji. Kufika kule akambeba akamweka ndani akambaka. Mpaka sasa hivi Wina amepelekwa kituoni na shemeji. Na kweli mkulima wangu akawa amefika akanielezea, na kweli ndiyo hilo tukio niliyokuta. Ila mimi naomba ndugu wananchi mnisaidie kwenye hili tukio.
Hii taarifa ya tukio hili ilinifika nyumbani mnamo muda wa saa 1 kama na nusu hivi. Waliponiletea taarifa hapo, sikusita kufika eneo la tukio. Kweli nilikuta yule mtoto amebakwa vibaya. Mimi kama balozi, kile kitendo kiliniuma sana. Nikabidi kuchukua hatua mara moja ili mtoto kumpeleka hospitali kwanza atibiwe.
Alikuwaga ameenda kuchukua hela yake kwa yule jamaa aliyekuwa amemfanyia kazi. Sasa yule jamaa alivyofika pale, alivyopita pale nyumbani, ikabidi amwambie yule mtoto kwamba njoo chukua hela yako nyumbani. Muda si mrefu mimi niko nafanya kazi zangu, yule mdogo wangu akaja analia. Alivyokuja analia, kale katoto kale kadogo akaja akanikuta niko kazini kule nafanya kazi. Kakaniambia yule mdogo wetu amebakwa. Na mimi nikakwambia unasema ukweli? Eh.
Kwa majina mimi naitwa Kabigwe Kasoma Ng'hanya, ni mwenyekiti wa mtaa huu wa Nyantorontoro A. Lakini kwa hili ni tendo la kikatili, ni tendo ambalo halikubaliki katika jamii yoyote ile. Na kwamba kwa huyu bwana anayeitwa Robert Mutabazi, kwa kitendo alichokifanya, kwanza hajaitendea haki jamii anayoishi nayo karibu, lakini vile vile na haki za binadamu amekiuka. Manake anakwenda kutembea na anakwenda kubaka mtoto wa miaka 12. Huyu ni muuaji. Nadhani polisi jamii yangu bado inaendelea kumtafuta hapa, inamvizia afike saa ngapi za usiku. Tumeshaweka ulinzi wa doria, inaonekana amekimbia, lakini mkono wa sheria huwa haukimbiwi.